Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ wametiliana saini ya ujenzi wa jengo jipya ambalo litakuwa makao makuu ya benki hiyo na kampuni ya Hainan International Limited. Jengo hilo jipya ambalo limegharimu zaidi ya bilioni 40 litajengwa maeneo ya Mazizini na litakuwa na jumla ya ghorofa 9. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa makabidhiano hayo, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ ameelezea jinsi jengo hilo litakavyokuwa.
Jengo hilo litakuwa na minara miwili, twin tower, lenye ghorofa 9, B plus G plus M plus 8. Basement kutakuwa na parking ya magari ya wafanyakazi. Gari zitaingia chini zitakuwa kama 100 hivi, pamoja na central archive itakuwa katika basement. Katika ground floor kutakuwa na twin branches, moja itakuwa ni ya convention na nyingine itakuwa ya Islamic. M plus 8 mezzanine na zile ghorofa zilizobakia itakuwa ni kwa ajili ya ofisi, kumbi za mkutano, chumba cha kusalia, chumba cha mafunzo, chumba cha mazoezi na uwekaji wa data za benki, server room. Jengo hili litakuwa ni full compliance ya Benki Kuu. Manake full compliance manake liwe na security za kutosha kwa ajili ya usalama wa benki. Kwa hivyo yote yamezingatiwa katika kukamilisha michoro hii. Makisio ambayo kwa mujibu wa mshauri elekezi wetu ilikisiwa kwamba jengo hili litagharimu shilingi bilioni 44.
Kwa upande wake, naibu katibu wa Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar, Idi Haji Makame, ameipongeza Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ pamoja na kuwataka wakandarasi na wasimamizi kuendana na muda uliowekwa.
Nawapongeza sana uongozi wa benki pamoja na bodi katika kulifikisha hili. Muhimu tu tungetaka wakandarasi na wasimamizi wasimamie vizuri, waendane na muda uliowekwa, waendane na muda uliowekwa, na vile vile nafikiri bado waendelee kucomply na yale matakwa ya BOT katika ujenzi wetu, maana tuhakikishe vile ambazo vimeshauriwa na viwemo na hawa wasimamizi wa hii sekta ya benki bado vinafuatwa na vinawekwa kama vilivyoshauriwa tangu mwanzo.
Hata hivyo, mkandarasi wa jengo hilo amesema ana furaha kubwa kuweza kupata mradi huo na kuahidi kuutekeleza kama vile inavyotakiwa.
We have been in Tanzania for 20 years, and we have more than 130 projects successfully.
Tupo Tanzania kwa miaka 20 sasa na tayari tumeshafanya miradi zaidi ya 100 ambayo imefanikiwa.
So it's our pleasure to be in Zanzibar to join this project.
Kwa hiyo tuna furaha na ni juhudi zetu kuwepo Zanzibar na kupewa miradi kama hii mikubwa na muhimu pia.
We know this project is very important and a very big project.
Na tutafanya jitihada zetu kadri tuwezavyo kuhakikisha tunawakabidhi wateja wetu miradi ambayo tayari imekamilika na kufanikiwa.
China International, we will try our best to make this project a success.
Tunashukuru, ni faraja kubwa sana kwa uzoefu wetu hapa visiwani. Ilikuwa inachelewa, mnasaini mkataba, unamkabidhi mkandarasi site, kibali kinachelewa, lakini kwa sasa hivi ni faraja kubwa kwetu kwamba unamkabidhi mkandarasi site na kibali kipo. Kwa hiyo maana ile usimamizi wetu unakuwa na nguvu zaidi, na vile vile mwajiri, maana client yeye ameshafanya financial arrangement. Kwa hiyo tunajua sasa hivi kwanza kiwanja kiko free, hakuna kubomoa, hamna kufanya nini, kibali kipo cha kujenga na mwenye jengo ameshajiandaa kujenga, kwa hiyo pesa zipo.